Ni kujaribu kukumbushana na watendaji na serikali katika kutimiza majukumu yao ya kawaida ya kila siku katika kuwahudumia wananchi. Tuna takriban miezi 4 tangu tuanze kupata changamoto za barabara. Licha ya kutoa taarifa kwenye vyombo husika hususan TANROADS pamoja na TARURA kwa kushirikiana na halmashauri, kushirikiana na mkuu wa wilaya, lakini TANROADS wamekuwa kimya, hatuoni msaada ambao tunaupata kutoka kwao. Zaidi ya mashamba hekari 5,000 ya wananchi wa jimbo la Ulanga yamepelekwa na maji. Hiyo inapelekea kwenda kuface tatizo kubwa la njaa. Zaidi ya tani 500 ambazo tulipanga kuzalisha katika kipindi hiki cha mwaka huu, ina maana hatutaweza kufanikiwa. Kwa hiyo wananchi wanaenda kupata adha kubwa. Sasa kikubwa ni kwamba hizi mamlaka ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi imekuwa ni tatizo kubwa, kwa sababu licha ya kutoa taarifa lakini hawapendi kutimiza majukumu yao kwa wakati. Hii kusababisha kuonekana sisi waheshimiwa wabunge au madiwani hatutimizi majukumu yetu, kwa sababu meneja wa TANROADS akienda sehemu ambayo magari yamekwama, hakuna anayemjua wala hakuna atakayemlalamikia. Mimi naishi kwenye jimbo la Ulanga, kwa hiyo muda mwingi nakutana na hayo matatizo, na wananchi wakikuona tu watakuambia kwamba mheshimiwa mbunge, unaona barabara, na wengine unakutana na matusi kabisa, lakini tunavumilia kwa sababu ndio uongozi. Sasa sisi sio watengeneza barabara, mimi mheshimiwa mbunge sio mtengeneza barabara, lakini inapofika wakati unatukanwa na wananchi na inaumiza kuona yule ambaye amepewa mamlaka yake anashindwa kutimiza majukumu yake na kusababisha matusi tunapokea sisi wengine ambayo hatuhusiki na hiyo kazi. Hiyo ndio changamoto ambayo tunakutana nayo kubwa. Lakini kinachoumiza zaidi ni kwamba TANROADS hakuna mawasiliano yoyote wala hawajitikisi kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa jimbo la Ulanga. Kwa hicho ndio kikubwa ambacho tunakiona na tunaiambia serikali. Na kikubwa ambacho kinasikitisha zaidi ni kwamba tunaamini kweli hali ya mvua inaendelea ni kubwa katika nchi nzima, na inawezekana tusipate msaada wa haraka kutokana na hali inavyoendelea. Lakini hatuhitaji mje mtusaidie, lakini serikali tunahitaji kupata faraja. Wananchi wa jimbo la Ulanga wanahitaji kupata faraja. Sasa taarifa zinaenda kwa mawaziri, zinafika kila sehemu. Tunaona mawaziri jinsi ambavyo wanatembea kwenye majimbo mengine kwenda kuangalia adha inayowakuta wananchi katika maeneo yao, lakini jimbo la Ulanga limekuwa kama sio Tanzania. Inafika wakati wananchi wa Ulanga wananiuliza kwamba labda sisi sio wa Tanzania, labda sisi rais wetu sio Mama Samia Suluhu Hassan. So ni jambo ambalo linaumiza kuona kwamba viongozi wao wanashindwa tu kuja kuwafariji wananchi. Hatuhitaji kitu kikubwa kutoka kwao. Mimi kama mheshimiwa mbunge nimejitahidi kupeleka rasilimali zangu kuwasaidia wananchi kutokana na njaa, lakini ukipeleka huku unasikia sehemu nyingine wamepata adha, ukipeleka huku unasikia sehemu nyingine wamepata adha. Kwa hiyo ni vigumu na mimi kufanya hiyo kazi. Hatumhitaji waziri aje kisha tuletee chakula, tunaamini serikali inaweza kufanya. Na anapotembea waziri haweki mafuta yake, ni mafuta ya serikali ambazo ni kodi za wananchi. Posho analipwa ni hela za wananchi ambayo analipwa na serikali. Lakini mimi mheshimiwa mbunge nikisema naenda kutembea ni pesa zangu natumia kwenda kuwatembelea wananchi. Sasa mtu ambaye anawekewa mafuta, anapewa posho na serikali, anashindwa kutekeleza majukumu yake kwenda kuwahudumia wananchi. Hakuna waziri ambaye amekuja kufika tangu tuanze kupata hizi changamoto. Kwa hiyo sisi kama wananchi wa jimbo la Ulanga tuna haki ya kuuliza kwamba sisi sio Watanzania, sisi sio wananchi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Na kikubwa ni kwamba tumefanya hivi ili Mama Samia Suluhu Hassan ni rais wetu, ni mpendwa na anawapenda wananchi wake, ajue aina gani ya watendaji ambao anawaajiri kwa ajili ya kuwatetea wananchi wa jimbo la Ulanga, ndio hawa ambao haya ndio wanayofanya. Juzi tulikuwa tunapokea mwenge, barabara yetu ya kutoka Ifakara mpaka Lupiro ilikuwa na mashimo, lakini sio kwamba ilikuwa haipitiki. Hatujawahi kulalamikia barabara hiyo, lakini TANROADS baada ya kuona kusikia mwenge unakuja, walipeleka greda wakati huo wa mvua, barabara ikachongwa. Wao wamechonga barabara kipande cha kutoka Lupiro mpaka Ifakara, ambayo sisi haikuwa ni sehemu ya tatizo letu, kwa sababu tunajua barabara ni masika, Barabara ni mbaya, lakini tunachokihitaji sisi ni kufika tu eneo, lakini pia ilikuwa ni kazi ngumu. Kwa hiyo watendaji wako kwa ajili ya kutetea vibarua vyao na sio kuwahudumia wananchi. Ingekuwa kazi yao ni kuwahudumia wananchi, wangeweza kufikiria ni jinsi gani wanaweza kutusaidia hizi barabara. Jana nimetoka jimboni, kuna mto unakula barabara kabisa. Tumetoa taarifa zaidi ya mwezi mzima. Tumewaambia TANROADS, tafuteni eneo ambalo mnaweza kuchepusha hii barabara. Ikitokea barabara hii imekatika, basi wananchi hao waendelee kupita hata kama ni kwa pikipiki. Leo ni mwezi mzima hakuna aliyejitikisa, hakuna TANROADS aliyefika. Na jana nimepita, leo ninapozungumza kuna uwezekano ile barabara ikawa imekatika na kusababisha mawasiliano kuwepo kabisa katika jimbo la Ulanga, hususan kutoka Ifakara na majimbo mengine. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaongea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu mimi sio mbunge, mara yangu ya kwanza kuitisha press conference, lakini inaniuma kiasi ambacho nimeamua kufanya hichi ambacho nimekifanya. Morogoro inazalisha zaidi ya 20% ya chakula nchi hii, lakini kila siku serikali inaita kwamba Morogoro ni mkoa kimkakati, lakini wanausahau kama ni mkoa wa kimkakati. Ukizungumzia jimbo la Ulanga, Malinyi, Mlimba, Kilombero, tuko kama kwenye chupa hivi, na tulishatoa maombi yetu, tunahitaji mkoa wa Morogoro ufunguke. Otherwise leo tungekuwa tunapata msaada, kungekuwa na barabara. Kuna barabara ya kutoka Mahenge kwenda kutokea Liwale, haizidi kilomita 100, unaweza kuunganisha mikoa ya kusini kwa Malindi, Mtwara, ingeweza kufunguka. Lakini tuna barabara yetu ya Malinyi kwenda kutokea Namtumbo, tungeweza kuwa napata njia mbadala ya kuja kupata bidhaa kwenye jimbo la Ulanga. Tuna barabara yetu kutoka Mlimba kwenda kutokea Njombe, ni barabara za kimkakati ambazo serikali kila siku imekuwa ni ahadi. Barabara yetu ya Malinyi imepitishwa na ambayo imeunganishwa na barabara ya kwenda Mahenge, lakini kila siku ni ahadi, hela hazitoki, kusababisha wananchi kukosa imani na serikali yao. Tunaiomba serikali, tunaamini kabisa Mama Samia Suluhu Hassan ni msikivu sana na anawapenda wananchi wake, lakini baadhi tu ya watendaji ambao wameajiriwa ndio wanaotaka kuturudisha nyuma.